Mawa, we kijana, si wewe nakuonaga kanisa, eh?
Eh,
Si leo mayouth walikuwa naosha kanisa, ulikuwa wapi? Kwa nini hujakuja kanisa?
Ole ilikuwa ni Saturday.
Ikifika ni kwa Mungu hakuna Saturday, Monday ama Sunday.
Kanisa si ni Sunday.
Lakini unaenda unafaa unapeana surface ndio Mungu akubariki. Sasa wewe ukijitenga na Mungu hautaenda mahali, you are going to fail in life. Hebu jiangalie vijana wako wenzako mayouth wako huko kanisani wanapata baraka kwa sababu ya kuosha kanisa, na wewe uko hapa umesimama tu, ama umeanza kutumia madawa ya kulevya.
Ah, mimi situmii madawa ya kulevya.
Una uhakika utumii madawa ya kulevya wewe?
101%.
Na ni shida ni nini? Niambie shida, kwa nini huendi kuosha kanisa ama upeane services zingine huko? Hi?
Unajua unfortunately mi niligeuza dini.
Ati ukageuza dini ukaenda wapi?
Yaani Islam.
Sisemi huko ni kubaya, lakini washa nikwambie, you know you are, wewe ni kama kijana yangu, niko na kijana lika yako kabisa, na huwa namwambia kila asubuhi asiwahi fikiria kutoka kanisa. Kanisa ni mzuri, kanisa inakukuza kiroho na kikisho kiakili, na usipojiweka kwa kanisa, wewe na Mungu mtaenda apart na you are going to fail in life. Do you know that?
I know that, but unajua mom, kuna vitu zingine yani Friday niko kesha, Saturday niko church naosha kanisa. Si heri huko hivyo naenda tu Friday, by Friday nimemalizana na story ya God. Mambo inaendelea.
Hapana, washa ni kwa Mungu si washa ni kuache. Kama we ni kijana yangu na kuasha na neno moja. God is everything. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na nimeenda kijana yangu.
Sawa mama.